E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha ameweza bwana kuibuka na hii story hapa kuhusiana na mwanadada Caren Simba. Kuna taarifa ambazo zipo na zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanaziposti. Caren Simba bwana kaolewa. Kaolewa na Maimartha kwa mujibu wake au kwa maelezo yake anadai kuwa Caren Simba ameolewa huko kwao Singida. Tunafahamu huyu ni mtu wa Singida. Kwa hivyo ameolewa kwao na mwanaume kutoka huko nadhani ameolewa kwao Singida. Nadhani mwanaume alienda ukweni. Sijui, sijajua huyo mwanamume ni wa wapi na ni nani, lakini Maimartha bwana hapa, hii ni video ambayo Maimartha pia akaweza kuiposti ambayo inaonyesha tukio zima lilivyokuwa huko nyumbani kwao Caren Simba huko Singida. Unaona bwana, Maimartha amepiga simu kwa Caren Simba. Kuru, kuru. Hello Caren Simba, hello. Caren Simba inavyoonekana ana namba ya Maimartha. Maimartha, shikamo. Maimartha akasema maraba, hongera bwana. Caren Simba akasema asante, hongera bwana, tunaona bwana umetolewa mahari huko kwenu Singida, vipi mnaendeleaje huko? Caren Simba akacheka kweli kweli akasema safi, tuendelea vizuri. Jambo lenu bwana limeendaje? Caren Simba akasema limeenda vizuri, lakini nasikia kama kichwa kinaniuma. Naomba nitakupigia baadaye. Ah, Caren tulia kwanza bwana. Vipi uko naye? Uko naye shemeji? Caren akasema ndio nipo naye. Upo naye kwa muda gani? Ah, nipo naye kama wiki sasa, tuko wote hapa. Ah, Caren Simba, mapema sana. Mungesubiri mpaka muoane ndo mkafanye hilo jambo. Caren Simba akacheka kweli kweli. Akamwambia Maimartha, please hebu naomba tutaongea baadaye kidogo, kichwa nasikia kinauma, uchovu. Ah, Caren Simba hongera bwana. Hongera sana bwana. Sasa akawa amekata simu Caren Simba baada ya kuwa amedai kwamba kichwa kinamuuma, lakini amepokea hongera za Maimartha, lakini pia amekubali kwamba ni kweli ametolewa mahari huko kwa Singida. Unaona bwana, huko kwa Singida, na jambo limeenda vizuri, na sasa ni mke wa mtu, ni mke wa mtu halali kabisa. Kwa hivyo Maimartha sasa baada ya kukata simu ndo akaanza sasa kuelezea, akadai kwamba waiteni wale wacheza mpira wote, muiteni yule mcheza mpira, mwambie aje hapa avunje mazoea alionayo kwa Caren Simba. Nani? Pacome. Kwa sababu silikuwa inasemekana kuwa Pacome anatoka na Caren Simba. Unaona bwana, anatoka na Caren Simba, ndio ilikuwa inasemekanaga hivyo. Kama sio nadhani Pacome, yeah. Kwamba anatoka na Caren Simba. Sasa Maimartha anasema waiteni wachezaji wa mpira, hata kama sio Pacome tu, kama kuna wengine pia wapo, waje washuhudie kuwa Caren Simba bwana kaolewa. Kwa hivyo asivyo apunguze mazoea kwa namna yoyote ile kwa Caren Simba. Maimartha akaandika kwamba inasemekana Caren Simba amechumbiwa ndani ya kijiji cha Magugu Babati Manyara. Manyara. Inasemekana Caren Simba amechumbiwa kimya kimya maeneo ya Magugu Singida. Unaona bwana, anasema hizi ni video, hizi video huwezi kuziona popote zaidi ya kwetu. Tumezungumza na Caren Simba mwenyewe na amefunguka. Tunakutakia heri Caren Simba kwenye ndoa yako, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema dakika za jioni. Huyu anasema kila mmoja na majaliwa yake, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu anasema hana ukubwa huo bwana kukuzidi. Huyu akaja akasema ndoa ni mipango ya Mungu. Huyu anasema kali chizi vile saa Caren Simba na ukubwa gani mpaka useme dakika za jioni na komwe lako hilo, sijui hata kama na wewe umefika huku. Huyu akaja akasema goli linaingia nyavuni sio?
Huyu akaja akasema kwamba wala hajakaribia umri ulionao wewe. By the way, huyu ni Mamlicho. Huyu anasema kila mtu Mungu alivyomwandikia, kwa sababu kwamba hata kama mkubwa shida ni nini? Anasema shida ni nini? Huyu akaja akasema kwamba hakutaka tu kuolewa, kwani wanaume walikuwa hawataki kumwoa. Si angekubali tu kitambo. Yeye Caren Simba ni yeye na Caren Simba nani mzee? Huyo Mamricho anasema hata siku moja kwamba hata siku moja hajawahi kuposti picha yake, kazi kuweka tu za wenzie. Huyu akaja akasema sasa na Kajala asemeje kama Caren Simba unasema dakika za jioni. Kwa sababu kwamba kila familia kuna mtu ambaye anavunja mnyororo wa umaskini. Naomba sana Mungu mtu huyo uwe ni wewe. Watu hapa amina kama zote. Huyu anasema Magugu ni Singida siku hizi mai. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kwamba bora hata umemuuliza, maana Magugu na Singida wapi na wapi. Huyu anasema apewe brufeni kwa sababu kwamba mji mpya huu Singida, kwa sababu kwamba ndio mwaya na pafahamu hadi uvunguni, kwa sababu kwamba kaipata kutoka Singida au Magugu ni Singida. Huyu anasema Magugu imehama ipo mbele ya Hanang. Huyu akaja akasema kwamba anashangaa na wewe. Huyu anasema hebu waambie Magugu ni Manyara, kwa sababu kwamba Mai amechanganya mambo, kwa sababu kwamba ndio kuna sehemu inaitwa Magugu, mbona hata hajakosea jamani. Huyu akaja akasema anachoka mimi, kwa sababu kwamba Magugu na Singida, kwa sababu kwamba kuna sehemu inaitwa Magugu Singida, wala hata hajakosea. Kwa sababu kwamba asante sana Maimartha, taifa kwa ujumla na watu wa Magugu Singida tunakutegemea sana Maimartha. Huyu akaja akasema bonge moja la nyimbo na video mpya kutoka kwa Kara Jeremiah. Kwa sababu kwamba ila huyu dada huwa ni mpole tu. Yaani hongera yake Mungu kamkumbuka. Huyu anasema kwamba Damai umeshindikana. Damai umeshindikana. Kwa sababu kwamba eti Jesus, ila Maimartha we ni kiboko.